Advantage of that machine is that na kwa mtoto moja inawekwa mbele na ingine inawekwa wapi? Nyuma. Si mnaona hao watoto? Mwingine anaangalia kwingine, mwingine anaangalia kwingine. Alafu unaona unaendelea na compressions vile inakuambia. Next, when you stop.
So the initiative we have is Save a Life, Boda Boda for Save a Life. And so we have given them skills to be able to manage themselves and the community wherever they have any emergency before they transport that person to hospital. Because we know that most people actually are affected between the accident and the hospital because of how we handle the cases. And so today we're excited to have this training for the boda bodas, being the first responders during an emergency. As they transport these people to hospital, then we make sure that we have safeguarded their safety also as they transport.
Kwa sababu hapa mmefunzwa mafunzo ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na first aid. Kama mnavyojua, ukienda katika mahospitali nyingi, ukitembea katika mahospitali nyingi katika nchi hii, unakuta kuna maward zile ambazo zimewekwa wale watu ambao wamepatikana na ajali za bodaboda. Watu wengi washakufa kutokana na hizi ajali. Sasa mafunzo haya hayangekuja wakati mzuri zaidi kama sasa, ili nyinyi nanyi pia muweze kujihusisha na kile nawaomba kwamba mkirudi kule nyumbani, nyinyi pia mkuwe trainers of trainers, mtrain wale ambao wamebakia kule nyumbani ili waweze kupata taaluma ile ambayo mmepata hapa. Kwa sababu mimi sitaki kwenda kuwatetea nyinyi kotini kila siku. Lazima tuweke tena mpangilio mwingine kwa kufundisha sheria za barabara ili tuweze kujua tunaweza kusonga namna gani. Tunataka kuongea na mwalimu mkuu hapa kuwa nyinyi wenyewe mtatupatia watu watatu. Tunataka kusukuma mtu ambaye ametoka bodaboda, yeye pia amekuwa occupational therapy hapa. Yeye pia anafanya clinical medicine. Tunaweza kusonga sisi kama jamii ya wanabodaboda.
Atakusupport hii shule na atembee na hawa wanabodaboda na wafundishe jinsi wanavyosoma sheria za barabara.
Saa hii hata mtu yoyote akipatikana kwa barabara na anataka usaidizi, na nimejifunza vile wamenifunza, nimepata ni kama nitakuwa daktari wa kwanza kuanzia pale mashinani kabla afike kituo cha matibabu.
Hata kama ni mzito namna gani, ukifanya tu hivi. Halo? Naona merol, hata kama ni mzito kiasi gani. And then kitu kidogo una